Maagizo ambayo ametupa mwenyekiti wetu wa chama, ninaomba tuende tukayafanyie kazi. Ndugu zangu wapendwa, tunashindana kwa namba na si vinginevyo. Tunaweza kusema kwamba sisi wana CCM tuko wengi, sisi wana CCM tuko wengi, lakini uwingi wetu kama hatujaenda kujiandikisha katika daftari la mpiga kura, hatutaweza kupata huo ushindi. Tunatakiwa tuwahamasishe wananchi wote, hususan sisi jumuiya ya UWT tunatakiwa tujipange kweli kweli, kwa sababu tunasema UWT imara, jeshi la Mama Samia, ushindi ni lazima, kazi iendelee, mitano tena kwa Mama Samia. Kwa maana hiyo basi, sisi ndio jeshi, ni lazima tujipange, tuweke mguu chini kuhakikisha kwamba Chama cha Mapinduzi kinashinda kwa kishindo. CCM oye! Hapo vipi ndugu zangu? Hapo sawa. Lakini jambo lingine ambalo ningependa kulisisitiza, mwezi uliopita Mwenyezi Mungu alinijalia nikaweza kutoa vitendea kazi ngazi ya wilaya, lakini leo hii nitatoa vitendea kazi katika ngazi ya kata. Nilileta kanuni, nimesikia katibu wetu ameshasema kwamba kila mmoja amepokea kanuni. Ni wasihi sana mama zangu, twende tukazitumie kanuni hizo kwa kutenda haki. Lakini pia nilitoa GGR, nikatoa na simu pamoja na kadi za UWT, kadi 500. Natumaini pia na kadi hizo pengine mlipata japo kwa uchache, lakini nilitoa katika ngazi ya wilaya. Lakini nikasema haitoshi, kwa sababu huu ni muda wa uchaguzi, na uchaguzi huu ni wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji. Kwa hiyo inatupasa tujipange vizuri, na katika uchaguzi huu ndio tutapata dira na mwelekeo. Vipi kuhusu uchaguzi wa 2025? Je, tutashinda? Kwa hiyo mama zangu, msingi ni sasa hivi tuhakikishe tunaweka majeshi kule vizuri, na vijiji vyote vinakuwa chini ya Chama cha Mapinduzi na vitongoji pia. Kwa sababu gani? Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan anafanya kazi nzuri sana na ametupa fedha nyingi sana za miradi ya maendeleo katika wilaya yetu, na huko kote miradi ipo. Jamani, kwa nini tushindwe? Mama zangu nawauliza, kwa nini tushindwe? Hatuwezi kushindwa. Nina imani hiyo na nyie tutakwenda kushinda kwa ushindi wa kishindo. Mheshimiwa Mwenyekiti, leo hii pia nitakabidhi kama nilivyosema, kuna karatasi zile pale, kila kata itapata rimu kwa ajili ya kuongeza kasi. Vitendea hivi navitoa kwa ajili ya kuongeza kasi, kasi ya usajili, lakini kasi ya kuhakikisha kwamba tunaandikisha wanachama wengi katika daftari la mpiga kura la Chama cha Mapinduzi, lakini pia na kuwahamasisha kwenda kwenye daftari la mpiga kura. Pale zitakapozinduliwa, naomba tuende tuwaambie watu waende wakajiandikishe. Lakini pia zipo kadi na kila kata itapata kadi 50 50. Kila kata itapata kadi 50 50, lakini kwa kuanzia, kwa sababu hili zoezi ni endelevu. Hapa nilikuwa najaribu kuangalia taarifa, hii ambayo nimesomewa na katibu wangu, nikaangalia hii taarifa, bado tuna changamoto kubwa sana ya kulipa ada. Waliolipa ada kati ya wanachama 15,471 ni 699 tu ndio waliolipa ada. Kwa hiyo jamani, haya mambo yote, uhai wa chama unategemea ada. Twendeni tukawahamasishe wanawake walipe ada, lakini pia tukawahamasishe na wananchi kwa ujumla waweze kulipa ada na kupata kadi hizi za kujisajili katika mfumo huu wa kielektroniki.